Mtuelezee kwa majina yoyote, lakini uhai wa mtu kuondolewa kwa sababu ya kuchanja kuni, hapana. Mamlaka, liangalieni jambo hili, liangalieni tena na tena. Hapana, angekuwa kakako usingekubali, angekuwa mtoto wako, dada yako usingekubali. Sio kwa sababu wewe dada yako anapikia gesi au kakako anapikia gesi apikii kuni, basi ndo anayepikia kuni namchukulia hamna kitu. Aa, naye ni binadamu, naye ni mtu, mmetofautiana tu uwezo wa kiuchumi. Hilo jambo hapana, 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 mpaka asubuhi. Hapana, hapana, popote utakaponipeleka nitasema uhai wa mtu kuondolewa kwa sababu ya kuchanja kuni kwenye nchi yake, hata kama ni hifadhi, hapana. Miti imeumbwa na Mungu. Watalii mnaosema ndo tuache hizo hifadhi tuwavutie watalii, ni watalii wanaokuja kuua mamba wetu, na watalii hao wanaua mamba, mnawaacha hapo, mnasema hifadhi, hifadhi. Huyo aliyeua mamba si mngemchukulia hatua huyo? Mnapiga risasi mtu kisa kuni. Mamba aliyekaa miaka 100 huyo ameua, mmemfanya nini? Mmemchukulia hatua gani? Hivi si mnatoa binadamu kweli sisi? Si hamtuoni nyani kweli sisi? Hamtuoni nyani sisi? Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Katika kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 2 mstari wa 6, maandiko anasema, na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Naongea kama mtu wa Mungu, naongea kama mtetezi wa utu, naongea kama mtetezi wa binadamu. Ni matukio yaliyoniuma sana kwamba kuna mama mmoja ambaye mwaka jana alihukumiwa miaka 22 jela kwa kukutwa na vipande sijajua ni vipande 12 vya nyama ya swala. Baada ya hapo, baada ya yule mama kuhukumiwa, wakati mwaka huu 2024 unaanza, kuna mzungu mmoja ambaye ameua mamba hapa Tanzania, mamba ambaye ameishi miaka 100, na huyo mzungu akawa anajitapa kwenye mitandao kwamba amevunja rekodi. Yaani mamba ambaye angeweza kuwa kivutio cha watalii, mamba ambaye angekuwa ni historia nzuri katika nchi, ni mamba ambaye kuna Marekani mmoja anamuua na kujitapa kwamba nimevunja rekodi kwa kuua kivutio chao cha watalii. Ila leo nimepata na taarifa kwamba kuna mtu ameuawa kwa kupigwa risasi kwa sababu alikuwa anachanja kuni kwenye hifadhi. Yaani kuchanja kuni, sio ameua mnyama, alikuwa anachanja kuni, wamempiga risasi, ameuawa. Hivi kweli miti inaweza ikawa ina thamani kuliko uhai wa mtu? Miti, yani kuwa unachanja kuni, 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 kuni kwenye hifadhi ya nchi yako, miti inaweza ikawa ina thamani kuliko uhai wa mtu? Kwa sababu hizi tunazoita hifadhi ni maeneo tu fulani tuliyotenga. Lakini ukija kuangalia kwa nini hadi watu wanaenda kuchanja kuni, kwa sababu nchi yetu au namna za kiutawala hazijakaa vizuri. Huyu mtu hana uchumi wa kwenda kununua gesi au hana uchumi wa kwenda kununua mkaa. Kwa hiyo mwisho yote analazimika akachanje kuni ili apike. Na ukumbuke kula ndo kitu cha kwanza ambacho kila Mtanzania anahitaji. Sasa mtu anauawa kwa kuchanja kuni. Mimi jambo hili nasema hapana, na nasema damu za watu hawa kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile mnaohusika, au kama sio mnaohusika, mnaonyamaza kimya, kwa sababu kuna watu mnayaona haya na hatusikii, mnachukulia hatua.
Okay, ni kweli mliochukulia hatua wale akina Pauline Gekul sijui kuwatumbua kwa sababu walionekana wamewaingiza watu chupa, lakini sio kwa vitu kama hivi, vitendo kama hivi. Mtu haitakiwa afungwe kifungo cha maisha kwa kosa la kuua. Hajaua bahati mbaya huyo, kwa sababu nyani hawezi akawa anachanja kuni. Huyu mtu wakati anapiga risasi alikuwa anajua anapiga risasi mtu, sio anapiga risasi mnyama. Lazima ifahamike kwamba imagine huyu mtu aliyeuawa huenda ana familia yake, kama ni mama au kama ni baba ana watoto, au hata kama ni mtoto. Yani lazima ijulikane binadamu ana thamani kuliko vyeo mlivyo navyo. Hamwezi mkawa makatili namna hiyo, hamwezi mkawa makatili namna hiyo, haiwezekani, haiwezekani, hamwezi mkawa makatili namna hiyo. Kuni ziondoe uhai wa mtu, kuni, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kama ni TANAPA au yeyote aliyehusika, lazima wachukuliwe hatua, hata sio mtu mmoja, wengi. Mambo kama haya lazima yazuiliwe kwa nguvu zote, mshike adabu na kuonyesha kwamba nyie mnatuona nyani na nyie ni mashetani wakubwa. Yule mzungu aliyeua mamba mmemfanya nini? Mmemfanya nini yule mzungu aliyeua mamba? Mmemfanya nini? Mmemfanya nini yule ameua mamba, amejitapa mitandaoni? Mmemfanya nini? Mmemfanya nini? Hamjamchukulia hatua yoyote. Mtu ambaye kabisa anaweza kabisa evidence, nimeua na hamna cha kunifanya, nyie ni nyani tu wote, kuanzia wote, yani wote, hakuna cha kunifanya, hakuna wa kunifanya chochote. Ndio ujue, ndio maana nasema wazungu wanatuona nyani. Imagine kama kweli mzungu angefahamu serikali zetu zinayo mamlaka ya kushikisha adabu yeyote anayeharibu vitu vyetu, angewezaje kuwa anafanya uharibifu mkubwa namna hiyo? Na anafanya uharibifu mkubwa namna hiyo akiwa anajitapa, yani anafanya uharibifu kama huo ili tu apost kwenye status. Hivi jamani, tumefika wapi? Halafu kuna mtu amekutwa na vipande 12, haijulikani hiyo swala aliua yeye au la. Huyu mtu anafungwa miaka 22. Hamna, yule mama aachiwe, yule mama aachiwe. Mikatili sana nyie mnaohusika. Kama ni mahakama, kama sijui ni TANAPA ni nani, hakuna cha TANAPA wala cha nini, ni mikatili tu, mijitu fulani, nyani. Ndio maana mnaitwa nyani, nyani tu fulani, hakuna mtu, nyani tu. Unawezaje ukaua mtu kisa alikuwa anakata kuni? Alafu unawezaje ukafunga mtu umemkuta na vipande 11 vya nyama swala, sio 12 vya nyama ya swala, ila kuna mtu kaua mamba, hamjachukua hatua yoyote. Mimi nawaambia ni kweli, mwisho yote mnaweza mkatufunga, lakini huo sio binadamu hata siku moja. Huo sio binadamu hata siku moja. Siku nyakati ni kweli mnaweza mkasema tunahubiri siasa, lakini huo sio binadamu. Huwezi ukawa mtawala unafumbia macho vitendo kama hivi. Uhai wa watu unapotea, damu za watu zinamwagika. Niliwahi kusema na nitarudia tena kusema ya kwamba hakuna damu ya binadamu itakayomwagika bure. Zitatakwa mikononi mwenu, asema Bwana wa majeshi. Zitatakwa mikononi mwenu, asema Bwana wa majeshi. Yako mambo mnasema tunaungaunga, lakini yako mambo yana uhalisia kama hayo, yana uhalisia wa wazi. Hatuungiungi hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Imagine mtu ameuawa, mimi najaribu kufeel angekuwa ni ndugu yangu. Imagine angekuwa ni kaka yako wewe, kama sijui ni mkuu wa TANAPA au ni mkurugenzi, ni waziri, ni rais, angekuwa kaka yako, angekuwa dada yako amepigwa risasi, anachanja kuni, ungejisikiaje wewe? Ungejisikiaje? Tusiwe makatili hivyo. Haiwezekani uhai wa mtu ukaondolewa kwa sababu ya kuchanja kuni. Hiyo mimi nasema hapana, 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 hapana. Hata kama nitafungwa gerezani ati kwa sababu nimetetea uhai wa mtu aliyeuawa anachanja kuni, hiyo hapana, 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 mpaka asubuhi. Hapana, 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 mpaka asubuhi. Hapana. Biblia mimi ninayoisoma mimi inasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako. Jirani yako ni nani? Ni yule anayekujali mahali ambapo wewe unakuwa unaumia. Mimi si mithili ya yule Mlawi aliyeshuka na kumwona mtu amepigwa akasema naenda kuhubiri Injili. Hapana. Tutasimamisha baadhi ya mambo, tujaribu kuongea kwa habari ya vitendo vya unyang'anyi na unyama vinavyofanyika. Hapana, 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 kwa jambo hili hapana. Wasipochukuliwa watu hatua, hapana, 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 litaendelea. Hapana, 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 hapana kabisa, hapana, hapana, hiyo haiwezekani.
Haiwezekani kwamba mtu jamani, hapana, hiyo hapana, hiyo hapana. Hata mkisema tunahubiri siasa, sawa tu, sawa tu, sawa tu, sawa, hamna shida, sawa sawa sawa, lakini haiwezekani uhai wa mtu ukaondolewa kwa sababu ya kuni, kuchanja kuni za kupikia. Sawa tu, vyovyote, mtuelezee kwa majina yoyote, lakini uhai wa mtu kuondolewa kwa sababu ya kuchanja kuni, hapana. Mamlaka, liangalieni jambo hili, liangalieni tena na tena. Hapana, angekuwa kakako usingekubali, angekuwa mtoto wako, dada yako usingekubali. Sio kwa sababu wewe dada yako anapikia gesi au kakako anapikia gesi apikii kuni, basi ndo anayepikia kuni namchukulia hamna kitu. Na yeye ni binadamu, na yeye ni mtu, mmetofautiana tu uwezo wa kiuchumi. Hilo jambo hapana, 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 mpaka asubuhi. Hapana, hapana, popote utakaponipeleka nitasema uhai wa mtu kuondolewa kwa sababu ya kuchanja kuni kwenye nchi yake, hata kama ni hifadhi, hapana. Miti imeumbwa na Mungu. Watalii mnaosema ndo tuache hizo hifadhi tuwavutie watalii, ni watalii wanaokuja kuua mamba wetu, na watalii hao wanaua mamba, mnawaacha hapo, mnasema hifadhi, hifadhi. Huyo aliyeua mamba si mngemchukulia hatua huyo? Mnapiga risasi mtu kisa kuni. Mamba aliyekaa miaka 100 huyo ameua, mmemfanya nini? Mmemchukulia hatua gani? Hivi si mnatoa binadamu kweli sisi? Si hamtuoni nyani kweli sisi? Hamtuoni nyani sisi? Hilo jambo hapana, hilo hapana, hilo hapana, hapana mpaka asubuhi. Hapana, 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 hapana mpaka asubuhi. Nasema hapana, hapana kwa sheria yoyote, hapana kwa utaratibu wowote, kwa sababu nataka mkisema askari anaruhusiwa kutumia silaha ikiwa anakuwa anajilinda, kuchanja kuni kuna kuathiri vipi wewe? Alikuwa amekutishia shoka, si alikuwa anachanja kuni? Kuna kuathiri vipi wewe? Hilo jambo wapendwa, hapana, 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 hilo wenye mamlaka, hapana, hilo hapana, hadi machozi yanatoka. Hapana, hapana, mtu hawezi akafa, hawezi akafa mtu kwa sababu ya kuchanja kuni. Hapana, hapana, hilo hapana, yaani hilo hapana, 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 hapana kabisa, hapana. Angekuwa ndugu yako usingekubali, angekuwa dada yako usingekubali, angekuwa mtu ambaye wewe kabisa uko karibu naye usingekubali. Huyu mtu aliyeuawa ana ndugu zake, ana dada zake, ana watoto wake, au ana feel vipi? How do they feel? Hivi wanadamu, kwa nini tunageuka kuwa kama nyani? Wanajisikiaje hawa watu kwamba ndugu yetu alikuwa anachanja kuni za kupikia ameuawa? Hapana jamani, hapana. Hizi damu, hizi damu nawaambieni, hizi damu nawaambieni, nawaambieni mjizime data, mtufungulie kesi, mseme wamesambaza taarifa za uchochezi. Sawa, wakamateni Jamii Forum walioandika hiyo posti, ila kama mtatufungulia kesi kwa mambo kama haya, mi nasema bora ufunguliwe kesi, lakini swala la ndugu yangu, mi nachojua ni kwamba yule aliyeuawa ni ndugu yangu, yuko mkoa gani mimi sifahamu, ila ni ndugu yangu. Wanadamu sisi wote ni ndugu, tumetofautiana dini na itikadi za namna kadha wa kadha, lakini sisi wote ni ndugu. Usijione wewe kana kwamba wewe ndio binadamu kwa sababu tu una cheo. Hamna, wote si ni binadamu, wote si tunahitaji kujaliwa kama binadamu. Tuna familia, tuna watoto, tuna watu wanaotupenda. Kama una watu wanaokupenda pia na yeye kuna watu walikuwa wanampenda, kulikuwa kuna watu walikuwa wanamtegemea. Sio tu wewe ndio unategemea kwa sababu una cheo, hamna. Wengine mna vyeo lakini ni kero tu katika jamii, ila wako watu ambao hawana vyeo ila wanahitajika sana kwenye jamii zao. Hatuwezi tukaondoa watu ati kwa sababu mimi kwangu sioni umuhimu wake. Hapana, hilo jambo hapana, hapana, hata iwaje, hapana, hapana, mpaka asubuhi. Mi nakataa uhai wa mtu kuondolewa kwa sababu ya kuchanja kuni. Hapana, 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 hapana. Hata kama mtu aliua kimakosa, lakini hatua zichukuliwe, hatua zichukuliwe. Haiwezi ikawa kirahisi hivyo, haiwezi ikawa kirahisi hivyo. Hapana, mimi nasema hapana. Wenye mamlaka chukueni hatua, wenye mamlaka chukueni hatua. Niliwahi kuambia wakati fulani kuhusiana na Ngorongoro kwamba damu zinazomwagika Ngorongoro zinaweza ikaprove kwamba huu ni utawala wa kikatili. Angalieni mambo yanayoendelea tokea wakati ule, kumekuwa kuna mambo kadha wa kadha. Bagamoyo imekuwa imeendelea kuchafuka, kia watu wameendelea kunyang'anywa viwanja na kupewa fidia kwa kitu ambacho hawakijui. Watu wameendelea kulia maeneo kadha wa kadha, lakini bado vilio vinakuwa vinaendelea kuongezeka.
Ni kweli mnaweza mkawa mnajaribu kutuzima vinywa, lakini yako baadhi ya matukio ambayo hatuwezi ukanyamazia hata siku moja. Ni vema hata sisi wenyewe tukapotezwa duniani, lakini kunyamaza mahali ambapo tumewekwa kuwa walinzi wa utu, walinzi wa binadamu, walinzi wa haki, maeneo hayo hatuwezi kunyamaza, hata kama mtatuona kana kwamba sisi ni wachochezi au wanasiasa, lakini ubinadamu kabisa kabisa, mimi siwezi kuwa kama Mlawi. Ubinadamu ni kusimamisha baadhi ya mambo yako, kushughulika na mtu fulani anayeumia kwenye ile eneo analoumia. Tumepiga kelele kwa habari ya watu mbalimbali wanaoonewa, lakini ikiwa tunapiga kelele uovu unaongezeka. Yako mazingira hatuwezi kunyamaza kimya, lazima tupaze sauti tuseme uovu wa aina hii hapana, hautakii kuendelea kuendekezwa ndani ya Tanzania. Mimi nasema Tanzania ni nchi ya Mungu. Mnaotawala msijikinai kana kwamba ninyi mtaishi kwenye hizo nafasi milele. Hapana, mtazikwa kwenye makaburi. Nasema hapana, uwe na mali ya kiwango chochote, mtazikwa kwenye makaburi. Tunaongea haya kana kwamba tunawaombea vifo, lakini baadhi yenu nawaambia kwa neno la Bwana ya kwamba watu wengi watafurahi wakisikia vifo vyenu kutokana na maisha yenu machafu mnayoishi. Nawaambieni kwa neno la Bwana, geukeni na matukio kama haya myachukulia hatua, vinginevyo ninyi ni wanyama, hamuingii kwenye kundi la binadamu na ni zaidi hata ya mashetani wenyewe. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake, kwa maana kila damu inayomwagika itaenda kudai siku ya hukumu, itaenda kudai wakati wa kulipa senti ya mwisho. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde itainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Naye ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, naam hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Na hii ndiyo maana ya lile neno Maranatha. Amen.